Kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Vifungo vyote na mapepo ya kuzimu toka ndani kwa jina la Yesu. Achia mikono yake uliyekamata uchumi, tunafuta hiyo nguvu, toka ndani kwa jina la Yesu. Ninamsogeza huyu mwanamke. Mungu wa uzima umemtoa mbali, maisha yake sisi hatuyajui. Kuanzia sasa, kwa imani ninatamka, mama, inuka kwa jina la Yesu. Inuka kwa imani kwa jina la Yesu, ukafanikiwe unapotembea, ukapate kibali kwa jina la Yesu. Na ninafuta nguvu zote za mauti, roho ya kujiua na kujinyonga, roho ya kukata tamaa, roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Natamka kibali juu ya maisha yako kuanzia sasa. Unapotoka kwenye madhabahu hii, Bwana kasimame naye, Mungu kamletee wafadhili kwa jina la Yesu, ukainua milango asiyoijua kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya mwana kondoo ikafungue maisha yake sasa kwa jina la Yesu Kristo, na useme amen. Inua mikono yako juu. Mama, usilie, Bwana amekuona. Sikujui mimi. Ameondoa aibu kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu. Hebu tuinue kanisa zima na wewe ulioko nyuma. Yaani natamani Mungu leo afanye kitu kwako. Yaani usidharau hata kama uko nyuma, Mungu atafanya kitu. Yesu atafanya kitu, aliponya hata kwa umbali. Sema ee Yesu. Kuanzia sasa nguvu yoyote ninaifutilia mbali. Huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa kiroho na kimwili, kukua kiroho na kimwili na kimafanikio na kiutajiri kwa jina la Yesu, kibiashara, kikazi kwa jina la Yesu. Maono yangu yakaongezeke kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya utumishi, Bwana kanipake mafuta ya pekee, Bwana kanipake mafuta ya kukubaliwa katika jina la Yesu. Nguvu yako ya rehema ikainue maisha yangu kwa upya katika jina la Yesu. Wewe uliyemfufua Dorcas, Bwana kafufue maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninatamka juu ya mwanamke huyu, tumbo lisilozaa likapate watoto katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikainue kazi za mikono katika jina la Yesu. Tunafuta kilio juu ya mwanamke huyu. Mungu wetu na Baba yetu, bariki mwanamke huyu, tendee mema sasa kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote iliyokutesa, roho ya mfilisi na yapisha kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunatangaza mafanikio. Kila jambo utakalolifanya na kulifikiri likafanikiwe sasa kwa damu ya Yesu. Ninatamka uwepo wa Roho Mtakatifu kawe juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nafuta mabaya, nafuta kila aina ya roho za kuzimu. Natangaza Bwana ukawainue. Inua watoto wako, inua kazi wanazozifanya kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Inua vipawa vya kazi katika jina la Yesu. Musa akachagua watu wenye akili, wenye ujuzi na kazi kwa jina la Yesu. Natamka neema ya ujuzi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kawatendee mema. Ninakataa mauti na vifo, toka ndani kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka achia maisha yake kwa jina la Yesu. Baba, ninamuinua huyu baba mikononi mwako, Mungu wa uzima. Nainua uchumi wake, nainua maono yake anayoyawaza kwa jina la Yesu, ukamfanikie kwa jina la Yesu, kafungue milango ya baraka, damu ya mwana kondoo ikaponya maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, kila kazi atakayoifanya ikawe ni hodari, kila kazi atakayoifanya ikawe ni hodari. Nami natamka kumwinua huyu mwinjilisti, natamka upako wa Mtakatifu juu yako. Tunainua kazi za mikono yako, ukawe hodari tangu sasa katika jina la Yesu. Nguvu yako ya Roho Mtakatifu kashuke. Baba, asante kwa sababu unakwenda kufanya vitu vikubwa. Mtetee, tembea pamoja nao katika jina la Yesu. Tunainua kazi zao, tunainua kazi zao, kila jambo wanaloliwaza Mungu lifanikishe.
Fanikisha kila atakachobuni kwa ajili ya utukufu wako. Sasa akakione kwa macho. Mungu inua mfadhili, inua tena kwa jina la Yesu. Ninakatilia mbali mabaya kwa jina la Yesu. Roho ya kutokuvuka mipaka, mipaka ya biashara na kazi, toka ndani kwa jina la Yesu. Funguka. Uliyeonewa kwenye ndoa, ninafuta mabaya ya kwenye ndoa. Kilio chako Mungu amekisikia, shida yako Mungu ameiona. Ninaondoa mauti, naiondoa mauti na simanzi, natamka kibali kwa jina la Yesu. Huyo mwanamume nakwenda kwa imani, nafunga amani yake kwa jina la Yesu. Mahali alipo ninatamka leo, nafunga amani yake, akutafute kuanzia sasa. Natamka nguvu, malaika wa Bwana wakamuhimize huko aliko kwa damu ya Yesu, na tunarejesha kila jambo unalotaka kulifanya likawe na baraka kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu uliyefunga tumbo na kufungua leo, funguka, achia maisha yake, funguka, funguka. Huwezi kukaa kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu, chomoka. Umembebesha magonjwa, pesa zinaenda kwenye magonjwa, toka ndani kwa jina la Yesu. Achia maisha yake na kuapisha, na kuapisha. Umekula mayai, umefunga tumbo, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka, funguka, toka, achia kwa jina la Yesu, funguka, achia nyonga, achia kizazi kwa jina la Yesu. Fungua kinywa, safari, toka kwa jina la Yesu, funguka, achia maisha yake, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Msogea. Achia mkono, nyanyua mikono yako. Unafanya kazi gani? Ya Tigo Pesa ya? Eh? Mbona unalia sana? Eh? Mbona unalia sana? Yesu akuhurumie. Baba, ninamleta mtoto wako katika jina la Yesu. Ondoa kilio. Amekuwa ni mtu asiyekuwa na furaha. Imarisha uchumi wake. Natamka neema na kibali katika jina la Yesu. Natamka upako. Bwana ukamvushe. Tangu sasa mvushe, msaidie. Tunainua uchumi wake na biashara anayoifanya katika jina la Yesu. Pokea uzima. Na tuseme amen.